Habari ya wakati wote na mpenzi msikilizaji wangu, ikiwa unasikiliza kwa mara ya kwanza kupitia channel hii, basi ninakuomba usubscribe ili uwe wa kwanza kabisa kujipatia taarifa ambazo tutakuwa tunakuletea kupitia channel yako pendwa. Hii ni Gadau News msikilizaji. Kupitia media hii tutakuwa tunakuletea makala mbalimbali ambazo wewe utaenda kuzipenda na kuzifurahia kweli kweli. Jambo ambalo tunaenda kukuletea siku ya leo ni siku chache tu baada ya Mama Dangote kusema ya kwake ya moyoni. Mama Dangote au Mama Diamond ameweza kusema mambo mbalimbali kuhusiana na kijana wake. Pamoja na mafanikio yote ambayo kijana wake ameweza kuyapata, lakini amesema anapungukiwa jambo moja. Unapoona kuna mafanikio wanakuambia lazima kuna mtu ambaye yuko nyuma yako, lakini kwa msanii huyu imeonekana kwamba pamoja na mafanikio yote lakini bado hajaweza kutangaza ndoa. Mama ameweza kusema kwamba anatamani kuona kijana wake akitangaza ndoa au akimpelekea mkwe wake ili aweze kuwa na yeye na binti ambaye atakuwa ni binti ambaye kijana wake anaweza kwenda kumtambulisha kwa Mama Diamond. Anasema kwamba ili kijana wake aonekane amekamilika basi inamuuma sana na inampa tabu na inampa wakati mgumu sana sana pale anapoona kwamba kijana huyu kwa muda mrefu na ni miaka sasa inaenda bado hajatangaza ndoa. Kumekuwa na minong'ono mingi sana kwamba huenda atakuwa na mke wake siku za hivi karibuni, lakini mama naona miaka inazidi kukatika, siku zinazidi kwenda, lakini bado hajaweza kutambulishwa. Kwa hiyo nia ya mama anataka kuona kwamba kijana wake akienda kumtambulisha kwamba huyu sasa ndiye niliye mchagua ambaye atakuwa ananisaidia majukumu yangu ya nyumbani. Hii imekuwa ni tofauti kidogo au imekuwa ni jambo ambalo mama ameweza kuliona kwa kijana wake akijiuliza ni kwa nini kijana wake hataki kuoa. Kama pesa kijana wake anayo, kama nyumba kijana wake ana nyumba nyingi, hana kitu ambacho kinamzuia yeye kushindwa kuoa. Sasa mama anasema kwamba ameweza kuongea hata na dada zake kwamba wajaribu kuongea na kakao, shida iko wapi, mbona hataki kuoa? Kwa maana amekuwa na wasichana wa aina tofauti tofauti, kila ninayetegemea kuona kwamba labda atakuja kunitambulisha inakuwa ni ndoa ya muda tu. Kwa hiyo bado sijaona ile nia ya kijana wangu. Kama mama nimeona sasa niweze kuyaweka haya hadharani ili kijana wangu labda atajaribu kufanya yale ninayotaka mimi mzazi wake.
Hayo ni maneno ya Mama Dangote kwamba anatamani kuona kijana wake huyu akiwa kwenye ndoa sasa, kwa maana ni umri ambao unastahili kabisa kwa kijana wake kuwa na mke, lakini imekuwa ni tofauti kabisa kwa msanii huyu Diamond Platnumz. Amekuwa anaishi tu yeye mwenyewe, wala hataki mke. Yeye na kazi, kazi na yeye, hataki kuingia kwenye mahusiano. Ikumbukwe kwamba Diamond Platnumz sio kwamba hana watoto kabisa. Diamond ana watoto, ana watoto na ana watoto zaidi ya mmoja. Kwa hiyo nia ya mama tu ni kuona kwamba kijana ana mke wake, sio ana wake. Anahitaji kuona ndoa ya Diamond kabla na wakati ambao yeye mama anahitaji kuona. Kwa hiyo ameomba wadada zake waweze kwenda kumshauri kakao au kuongea nao, kuongea naye huyu kijana Nasibu Abduli Isaac kwamba kwa nini hataki kuoa. Je, hajaona? Kwa maana matumaini yao makubwa walijua haka kabinti Kazuchu haka kwamba huenda labda angeenda kukatambulisha, lakini wanaona siku zinazidi kwenda, siku zinakatika. Mama anatamani kuona kijana wake akiwa bado ana nguvu, akiwa yupo kwenye mahusiano, akiwa kwenye ndoa yake ametulia. Pamoja na kufanya mambo yote, anasema kwamba anahitaji kupata mtu ambaye ataweza kumsaidia, kwa maana ni agizo pia la Mwenyezi Mungu. Tumeona Diamond pia kwa imani yake mwenyewe siku tu za hivi karibuni alipopata na mshtuko au alipopata homa pale Arusha, lakini aliweza kusema kwamba Mungu ndo kila kitu, Mungu ndo muweza wa yote, tumuombe Mungu aweze kutusaidia. Kwa hiyo pia yeye mwenyewe amekiri wazi kabisa kwamba Mungu ndiyo kila kitu. Umeona bwana. Kwa hiyo basi na mama mzazi sasa anasema anataka kuona kijana wake akiwa bado yuko hai, basi aweze kuona ndoa yake, ashuhudie kabisa kijana wake akiwa kwenye mahusiano ya ndoa. Umeona bwana. Diamond alikiri wazi kabisa kwamba Mungu kwa sasa anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sasa kwa mafanikio yote anayoyapata yeye anamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini jambo ambalo limebakia ni moja tu, kwamba apate mtu wa kumsaidia kwenye majukumu yake ambayo yeye akiwa yupo kwenye kazi zake, basi apate mtu ambaye atakuwa ni sehemu ya familia yake, ambaye atajali mambo yake mwenyewe. Kwa hiyo msanii huyu mkubwa na mkongwe nchini Tanzania anafanya vizuri kwelikweli, lakini kitu ambacho mama mzazi anataka, anasema anatamani sana kijana wake amuone sasa ana ndoa yake mwenyewe. Ndo tamaa ya kila mzazi. Hakuna mzazi anatamani kuona tu kijana wake yuko hapa, kesho yuko pale. Kwa hiyo unakuta mama ametoa yake Ya moyoni kwamba anatamani aone kijana wake yupo kwenye ndoa sasa, kwa maana umri wake umefika, unatosha, anastahili kuwa kwenye ndoa. Ni mambo ambayo mama mzazi wa Diamond Platnumz ameweza kuyasema na akasema kwelikweli kwamba muda mwingine anatamani hata sijui amwambie jambo gani ili kijana wake aelewe, lakini imekuwa ngumu mpaka anatumia watu wake wa karibu kwamba wajaribu kumshauri, jamani, kijana wake angalau aweze kutangaza ndoa, kwa maana ndiyo furaha yake kuona wajukuu, kuona kijana wake pamoja na mafanikio yote anayoyapata akiwa kwenye ndoa, kwa sababu bila ndoa unaambiwa kwamba hapo bado kijana wake atakuwa hajakamilika. Kwa hiyo mama mzazi ndiyo jambo ambalo ameweza kulisema na ameliongelea kweli kweli, na kila mtu ambaye anafuatilia makala hii basi anaweza akakomenti na kutoa ushauri kwa Mr. Diamond Platnumz ili aweze kupokea baraka za mama bado akiwa kijana mwenye mafanikio kabisa. Na mama ametoa ya moyoni kwamba anatamani sana kijana wake amuone yupo kwenye ndoa. Basi hayo yalikuwa ni machache kati ya yale ambayo mama aliweza kuyasema akimpatia mausia mtoto wake kwamba anatamani aone yale mazuri yote anayofanya kijana wake, lakini pamoja na yote anahitaji awe na mtu wake mwenyewe ambaye atamsaidia kwenye shughuli zake za kila siku, kwa sababu ili mwanaume uwe kamili basi unahitaji mtu wa kukusaidia. Ni hayo ambayo mama aliweza kuyasema. Kwa hiyo tunaendelea na kukupa taarifa ambazo wewe utaenda kuzifurahia sana, lakini bado tunakwambia kama ndo unasikiliza kwa mara ya kwanza, basi ninakuomba tu hakikisha una subscribe akaunti yetu ili uendelee kujipatia na makala yote yanayokujia kupitia Gadau News. Hii ni ya kwako pekee ambayo utaenda kuifurahia. Basi nakutakia wakati mwema, na wakati mwingine tutaendelea kukuletea update nyingi ambazo zitaenda kukufurahisha sana. Basi nakutakia wakati mwema.